Niwashukuru kwa maswali yenu, na maswali nadhani tutachangia kuyajibu, na wakubwa zangu wako hapa na wao watajibu sehemu ya maswali. Daniel Ukate, unavunjika nguvu. Kwanza serikali kuna sehemu inatekeleza mapendekezo yangu, kuna mengine kweli hajatekelezwa, na ukiona kwenye ripoti kuna tathmini ya mapendekezo ambayo yametekelezwa na ambayo hayajatekelezwa, lakini kuna improvement katika kutekeleza mapendekezo, japokuwa sio yote ambayo yametekelezwa, na ni muhimu kwa serikali kutekeleza mapendekezo ya CAG ili kuondoa haya mambo ambayo mengine yanajirudia. Lakini kusema kwamba navunjika nguvu, hapana. Ni kazi yangu nimepewa, ni kukagua, naendelea kukagua. Kwa hiyo mimi nitakagua na kutoa taarifa na kuzifikisha bungeni, na serikali ichukue hatua stahiki. Shija, sababu zipi kufanya afya ya akili? Afya ya akili. Sie bwana, kazi ya ukaguzi wa ufanisi tunaangalia utendaji wa serikali katika sekta mbalimbali. Tuliona kulikuwa na nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnaibua mambo kwamba nani aliwahi kuandika? Wewe unatoka Citizen. Waliwahi kuandika kwamba asilimia ngapi wa Tanzania wana tatizo la afya ya akili. Tukaona hili tatizo la kijamii. Kwa hiyo lazima tuingie na sisi tuone hilo tatizo lipoje na serikali inachukua hatua gani kwenye hili tatizo. Ndio kilichotufanya tufanye huo ukaguzi na kuomba ukasome hiyo ripoti uangalie nini kimo na nini tumependekeza kwa serikali. Kuna mambo kadhaa na niliyasema mengine wakati nawasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Kwa ni vizuri uyasome muone hiyo trigger, kwa sababu katika kufanya kazi za ukaguzi pia tunaangalia jamii, kuna tatizo gani kwenye jamii. Citizen partnership in auditing. Tunatumia vyombo vyenu vya habari, mnachokiandika tunaona hapa kuna changamoto, tunaingia tunafanya ukaguzi na kutoa taarifa. Kuna swali kwa wabunge? Tuendelee. Haya, management letter ni tatizo kiasi gani? Hizi management letter ambazo tunaziandika hizi huwa tunaona ni uzingatiaji hasa wa sheria, kanuni na taratibu katika utendaji wa umma zinazotuletea hayo mambo haya ambayo tunaripoti, ikiwemo ni pamoja na hii ripoti kuu. Ripoti kuu hii inabeba management letter. Zile management letter ni kama ambavyo, kama nilivyosema, nimetoa maoni 1209, ina maana na management letter 1209. Kwa hiyo mle nafanya summary ndio naleta kwenye hii general, tunaita general report ambazo tumeupload hapo. Bado kuna changamoto mbalimbali kwenye uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu katika utendaji. Ndio maana tunakuwa na audit finding nyingi. Na tunatoa wito kwa serikali, maafisa masuhuli wasimamie vizuri ili tupunguze ukubwa wa hizo management letter. Kama ambavyo anajitahidi. Kwa mfano ACGEN anajitahidi sana kutoa miongozo kwa ajili ya kutengeneza hesabu. Basi na upande huu pia tuzingatie, maafisa masuhuli wazingatie kanuni, sheria na taratibu kwenye utendaji ndani ya serikali, ili tusiwe na hizo peji kubwa ambazo wanasema kuna 400 na kitu. Zote hizo ni kasoro ambazo tumezibaini. Deo Kaji Makomba, mapungufu serikalini kama tunaimba, hatuimbi, tunafanya kazi. Hatuimbi, tunafanya kazi, tunaripoti na tunapeleka bungeni. Kuna hatua zinachukuliwa. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya sehemu bado mapendekezo yetu hayajafanyiwa kazi na mtayaona yapo, lakini kuna sehemu ambazo yamefanyiwa kazi. Na waheshimiwa wabunge, kama ninavyosema, mimi nachukua ripoti zangu nikizipeleka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na katiba ya nchi, ripoti zinaenda bungeni. Kuna watu wengine wanasema CAG apewe meno au anakamata. Nadhani ya meno sio mazuri kwa CAG, kwamba yeye awe ndio hakimu, yeye ndio aamue, alafu awe polisi akamate apeleke ndani. Nadhani ndio maana tukawa na ile check and balance. Tukishaleta inaenda kwenye bunge na bunge linatumia taratibu zake za kibunge na ndio inaisimamia serikali. CAG hasimamii serikali.
CAG anatoa taarifa ya utendaji wa serikali. CAG ni jicho la bunge, kwa anatoa taarifa inaenda bungeni. Hati chafu, hati chafu ni nini kifanyike? Ni kuzingatia tu Janet, ni kuzingatia tu utaratibu wa kuandaa hesabu za serikali kwa mujibu wa standard ambazo tunazitumia za kimataifa, kwa maana IPSAS na IFRS. Tukishazingatia hizo kuandaa hesabu, basi tutaondoa hizo hati chafu na hati zenye mashaka na kushindwa kutoa maoni. Tunaendelea kutoa elimu jinsi ya uandaaji hesabu kama nilivyosema, na mhasibu mkuu wa serikali pia amekuwa mstari wa mbele sasa hivi kutoa elimu jinsi ya kutengeneza hesabu. Lakini pia hii mitandao ambayo yani systems, financial management system ambazo zinaandaliwa na serikali pia zinasaidia, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunatengeneza hesabu manual, lakini sasa tuna improve mifumo yetu ili hesabu iwe ni just touch of the button uweze kupata hesabu kutoka kwenye mifumo. Kwa hiyo hii pia itasaidia, mifumo ikiimarika vizuri kabisa itasaidia kuondoa hati chafu na hati zenye mashaka. Hamna sababu ya kuwa na hati chafu na zenye mashaka.
La kwanza, kuna pointi ambayo mkaguzi ameizungumza kwa msisitizo na mimi ningependa niirudie kwa msisitizo kwa sababu ameirudia sana mara nyingi. Na kitu kikirudiwa manake kimekuwa underlined. Anataka na nyie kama waandishi wa habari muelewe kwamba kuwa na hati safi ama inayoridhisha haimaanishi kwamba kuna matumizi sahihi yenye tija ya fedha za umma. Ni kwamba tu utaalamu wa kuandaa mahesabu kiutaratibu umekuwa mzuri, kwa mtu anaandaa mahesabu kwa standardi za kimataifa zinazotakiwa. Kwa hiyo ni statement ambayo ni muhimu sana iwe underlined, kwa sababu kuna mtu mwingine akiona 99% anaweza akajua sasa mambo ndo hayo, tuchukue shuka tulale, lakini kumbe ndani yake ni kwamba tu watu wameshakuwa wajanja. Sasa natakiwa ki standard niweke hii, niweke hapa, niweke hapa, naandaa kweli. Mkaguzi akienda kuangalia kwenye karatasi iko perfect, lakini swali linakuja huko chini kwenye utekelezaji, kuna thamani ya fedha? Fedha za umma zimetumika kwenye standard? Kuna mifano mbalimbali ameitoa ambayo nisingependa kuirudia, na najua mtaenda kusoma ripoti. Interest kwenye miradi kwa barabara inatakiwa iishe ndani ya mwaka, inapelekwa miaka 4, kunakuwa kuna mariba ya kutosha. Sasa unajiuliza, kuna thamani ya fedha? Tulitakiwa tutumie bilioni 1, tumetumia bilioni 20 kujenga kilomita 2, kuna tija? Tunaingia nchi inachukua mikopo ya ndani na ya kimataifa. Interest za mikopo ambayo tunachukua, kungekuwa kuna ushindanishi, nchi ingepata faida ama ingepata hasara? Kwa sababu tunaambiwa vile vile kwa sisi ambao tumepelekwa kusoma na kufanya makozikozi haya ya kimahesabu kwamba inawezekana kabisa mtu anaenda anachukua mkopo, mkopo huna faida kwa mtu, lakini ana cha kwake huko ndani. Kwa mnataka vitu kama hivyo ndo anavyovizungumza. Hasemi moja kwa moja, lakini anasema kwamba kuwa na hati safi haionyeshi kwamba kuna kitu kizuri. Kuna mikataba inavunjwa kienyeji. Tunalipa billions of money kwa kuvunja mkataba ambao labda ulikuwa uishe ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Unavunja mkataba, unapelekwa mahakamani, unatakiwa ulipe billions of money. Kwa kinachozungumzwa hapa ni thamani ya fedha za umma na sio hati imenyooka kwa sababu tu Halima ashapata utaalamu wa kimahesabu, ninachapa hapa vizuri, naweka safi, akija mkaguzi anaona mambo ni mazuri. Kwa hiyo nawaambia kwamba mkasome taarifa kwa undani, na wananchi wamesaidiwa, imewekwa kwa lugha nyepesi ili wajue kwamba fedha yao ina tija ama la. Hilo la kwanza ambalo nilisema niliweke kiundani. Lakini la pili, Ni kuhusiana na sisi sasa wabunge kwamba tumekuwa tukipokea taarifa na kumeonekana kuna shida. Sisi kama wabunge, nikizungumzia mimi kama kamati ya hesabu za serikali za mitaa, tumekuwa kila mwaka tunatoa taarifa baada ya kuhojiana na maafisa masuhuli kwa niaba ya bunge, tunafanya vikao, tunaleta taarifa bungeni kuainisha kinaga ubaga nini ambacho tumekiona kama kamati, baada ya kukaa vile vile na CAG kama jicho kwenye vikao vyetu na kukutana na maafisa masuhuli na kupendekeza kwa bunge, na kisha bunge linatoa maazimio kuhusiana na kile ambacho sisi tumekipendekeza. Sasa inakuwa ni maazimio ya bunge ambapo sasa bunge tunaelekeza serikali kwamba tumeona kuna 1, 2, 3, 4, 5, nendeni mkachukue hatua. Sasa kuna level za kuchukua hatua. Kuna level ambazo zinahitaji serikali yenyewe ikachukue hatua, lakini kuna level ambazo sasa mambo yakizidi inabidi sasa bunge liwaazimie wale ambao wamepewa dhamana kuweza kusimamia hizo taasisi. Sasa mimi nilikuwa nadhani waandishi wa habari, kabla sijasema bunge tumeshindwa ama hatujashindwa, nilikuwa nadhani ni muhimu sana kukawa kuna utaratibu, whether mta request nyie ama itakuwaje, muweze katika muktadha huu huu wa vikao vya waandishi wa habari mkutane na serikali, muulize ni kwa namna gani serikali inatekeleza maazimio ya bunge, lakini vile vile ni kwa namna gani serikali inatekeleza maazimio ya bunge pamoja na ile taarifa yote ya CAG ambayo kwa ujumla wake inatengeneza maazimio. Lakini ukweli ni kwamba katika utaratibu wa kawaida bunge linatakiwa pale ambapo maazimio yanapelekwa hayatekelezwi, ni ukweli ni jukumu letu kama bunge kuwaazimia ambao wanatakiwa wahakikishe maazimio ya bunge yanatekelezwa, lakini hawayatekelezi. Sasa kwa sasa sitaki kutoa comment kwa sababu ripoti ya mwaka huu hatujaipitia, lakini ripoti ya mwaka jana tulivyochambua mliona wabunge walivyokuwa wakali. Kwa hiyo kama yataonekana yamejirudia yale ambayo wabunge walikuwa wakali sana wakati tunajadili ripoti mwaka jana, basi labda tutarajie labda hatua za ziada zinaweza zikafanyika katika session hii. Lakini katika serikali za mitaa kumekuwa kuna wakurugenzi ambao wamekuwa wakihamishwa, wengine wakitenguliwa, wengine wakichukuliwa hatua. Lakini sitaki kuwa msemaji sana kwa sababu mimi sio waziri wa TAMISEMI. Lakini changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona kama mwenyekiti wa LAC ambao nadhani haitatui haya matatizo ni kwamba mkurugenzi anaharibu sehemu moja, anapelekwa sehemu nyingine. Kwa nadhani kuna eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi, hasa watu ambao wanamshauri mtu ambaye anateua. Yaani watu ambao wanamshauri rais katika uteuzi wa wakurugenzi. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Sababu unapozunguka kwenye miradi unakuta eneo mkurugenzi huyu anaonekana ameharibu, alafu amepelekwa eneo lingine, haitumi ujumbe mzuri.